Jeshi la Polisi linawashikilia kwa mahojiano ya kina Diva Malinzi mwenye umri wa miaka 36 na Jenifer Jovin maarufu Niffer kwa tuhuma za kuchangisha fedha kwa ajili ya walioporomokewa na jengo la ghorofa ya Kariakoo. Hayo yamebainishwa leo Jumanne Novemba 19 ya mwaka 2024 katika taarifa iliyotolewa na Kamanda wa Kanda Maalumu ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Ninanukuu, watuhumiwa wawili wamekamatwa na wanahojiwa kwa kina. Waliokamatwa ni Diva Gissele Malinzi miaka 36, mkazi wa Mikocheni, amekamatwa Dar es Salaam na Jenifer Jovin miaka 25, mkazi wa Salasala Kinondoni, ambaye amekamatwa Dodoma na kurejeshwa Dar es Salaam, imesema taarifa hiyo. Aidha, amesema watashirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona hatua zaidi zinazopaswa kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa hao. Jengo hilo liliporomoka mapema Jumamosi ya Novemba 16 mwaka 2024 na kusababisha vifo vya watu 16 na wengine zaidi ya 80 kujeruhiwa. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.
Tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu wa 2024 kwenye eneo la Kariakoo, Dar es Salaam, kulitokea tukio la kuporomoka kwa jengo moja la biashara. Wakati jitihada mbalimbali zikifanywa na serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi kuhusiana na jinsi ya kuwaokoa watu katika eneo lile, zilipatikana taarifa za watu wasio na mamlaka yoyote ya kisheria ya kushughulikia masuala ya majanga, hasa haya yenye sura ya kitaifa, kuanza kukusanya na kuchangisha pesa kwa kutumia akaunti zao binafsi, swala ambalo ni kinyume na sheria na kanuni ambazo zinashughulika au kushughulikia majanga yenye sura ya kitaifa. Watuhumiwa wawili kuhusiana na swala hili wamekamatwa na wanahojiwa kwa kina. Waliokamatwa pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Diva Malinzi, mkazi wa Mikocheni, huyo amekamatwa Dar es Salaam, lakini pia amekamatwa mtu ambaye anafahamika kwa jina la Jenifer Jovin Bilikwiju, huyu ni mkazi wa Salasala eneo la Kinondoni, ambaye amekamatiwa Dodoma na kusafirishwa mpaka hapa Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa wote tunawahoji kwa kina kuhusiana na akaunti zao binafsi na kukusanya pesa kutoka kwa watu mbalimbali kinyume na utaratibu au sheria ambazo zinashughulikia majanga yenye sura ya kitaifa. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa tahadhari kuwa halitasita kuchukua hatua zozote za kisheria kwa mtu au watu ambao yanapotokea matatizo au majanga wao huona kuwa ni fursa ya kufanya mambo ya kujinufaisha kupitia majanga hayo. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona hatua zaidi zinazopaswa kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa hawa ambao